Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata gauni unaiona kwenye screen. Kitambaa cha gauni hii plain mita 2 na cha maua mita 2. Kwanza utapima upana wa kitambaa hiki ambacho upana wake ni 19.5. Hiki kitambaa kimekunjwa mara 4, yani mara 2 alafu nakunja tena mara 2, kwa ni mara 4. Na urefu ni inchi 41. Ukitaka kujua nimefanyaje, nimepimaje, basi tafadhali nitafute WhatsApp kwa namba unayoiona kwenye screen. Na upana wa chini ni inchi 10. Baada ya hapo utapima shingo upana inchi 4 kama unavyoniona mimi napima, na utapima shingo urefu inchi 3. Baada hapo utatoa shape ya shingo, na baada ya kumaliza hapo utaunganisha kuanzia mwisho hadi kwenye inchi 10 tulioishia chini. Kwa hiyo utaunganisha mstari kama ambavyo naunganisha mimi. Baada ya kumaliza utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Endelea kuangalia. Ukimaliza kukata utakunjua kitambaa chako ambacho hicho ni kitambaa cha maua kama unavyokiona kwenye screen. Kwenye hiyo gauni ndo kitakuwa kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata tunakata vipande vya pembeni vya pleni ambavyo tutaunganisha kutoka kwenye bega hadi mwisho wa mkono. Kwa utapima urefu, kama urefu ulikuwa ni 41 wa kipande cha maua, uhakikishe kwamba na kipande cha pleni urefu iwe 41. Lakini kwa kipande cha pleni utakikunja mara mbili, yani katikati kisiwe wazi, kiwe hakiko wazi. Kwa hiyo kama unavyokiona hapo ni katikati, kwa sababu vitakuwa viwili mbele na nyuma. Utapima urefu ambao urefu utakuwa inchi 41, na kwa upande wa upana kwa juu upana utakuwa inchi 13, na kwa upande wa chini juu itakuwa upana inchi 13, na kwa upande wa chini itakuwa inchi 2.5. Kwa hiyo kwa upande wa chini utakuwa inchi 2.5, juu inchi 13 na urefu ni inchi 41. Baada hapo utashape kama solo fulani hivi, lakini sio solo, unaishape tu. Baada hapo utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kumaliza kukata, kwa hiyo vipande vyako vitaonekana kama hivi. Kwa upande zote mbili zitaonekana hivyo. Baada ya kushona ndio utaunganisha hicho kipande cha pembeni ili kumalizia urefu wa mkono. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza vipande vya pembeni, sasa tunakata kipande cha katikati ambacho kina vifungo. Kipande cha katikati utapima urefu kuanzia juu hadi chini, ambao urefu utakuwa 41. Usiupunguze kwa sababu ukiupunguza hapo kwenye shingo kuna kashepu fulani hivi utakuja kupelea. Kwa baada ya hapo utachukua kipande chako chenye urefu wa 41 kama unavyokiona hapo, chenye urefu wa 41 na upana wa urefu 41 inchi 41, na kwa upande wa upana kinatakiwa kiwe na upana wa inchi 5. Kwa hiyo urefu 41 na kwa upana inchi 5. Ukikunja mara mbili ndo utapata inchi 2.5. Kwa hiyo itakuwa urefu 41 inchi 41 na upana inchi 2.5, mara mbili ndo inchi 5. Baada hapo utashona, utakishona hicho Baada ya hapo utashona. Mimi nakunja, lakini wewe utashona. Kwa utashona, baada ya kushona ndo utageuza kama hivyo ambavyo nageuza mimi. Baada ya kushona utageuza kama ninavyogeuza mimi. Yaani hakikisha kiwe sawa, utanyoosha na pasi kitambaa chako kiwe sawa kama hivyo. Na baada hapo utachukua kitambaa chako cha maua, utalinganisha mstari wa kati wa kitambaa cha maua na mstari wa kati wa kipande chako, na baada hapo utashonea na vifungo. Kwa hiyo ukishonea na vifungo, hiki kipande kitakaa sawa wenyewe. Mwisho wa siku unakuja kukunjia na shingo, na mwisho chini unakuja kubana na kipande cha chini. Kwa hiyo kitaonekana kama ambavyo inaonekana kwenye gauni. Mwisho kabisa utamalizia kwa kupima upana wa chini ili tupate kipande cha chini kilichobakia, ambacho upana wa chini utakuwa ni inchi 40, mzunguko mzima ni inchi 40, utaongeza na inchi 20 au inategemea na kitambaa chako ukubwa wako, kama utafanya 40 mara mbili au utaongezea 30, lakini kwa vile kitambaa kinakuwa sio kikubwa sana, kwa utaongezea inchi 20. Baada hapo upana utakuwa ni inchi 20 na urefu utakuwa ni inchi 17.5. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokatwa hii gauni unayoiona hapo kwenye screen. Kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment, au kama unataka kujua vipimo nimevipataje, basi tafadhali nitafute WhatsApp kwa namba ambayo unaiona hapo kwenye screen. Asanteni sana.